ICPAK imewataka wanachama wake kuwajibika katika zoezi la ukaguzi wa hesabu na matumizi ya pesa za umma. Haya yanajiri baada ya tetesi kuibuka kuwa ripoti za ukaguzi wa bidhaa wa wanachama wake hazitimizi viwango vinavyohitajika. Aidha, taasisi hiyo imefutilia mbali lawama za kuzembea kazini. John Matava na mengi zaidi.
Akihutubia wanahabari, afisa mkuu mtendaji Philip Kaikai amewaonya wahasibu wa chama hicho kuchukuliwa hatua iwapo watapatikana na hatia ya kutotengeneza ripoti za matumizi ya pesa katika vitengo vyao kikamilifu.
Hii ni taasisi ya wahasibu wa Kenya na tumewaita hapa ili tuwaongeleshe kuhusu ripoti za mkaguzi mkuu wa vitabu za serikali, na imetokana na mienendo ya wenzetu ambayo utapata kwamba katika ile bunge la seneti kumekuwa na wahasibu ambao kwa muda ambao tunasema muda wa wiki 2 hivi.
Kwa mujibu wa Kaikai, taasisi hiyo inafaa kudhibiti usawa wa ripoti hizo. Ikiwa ziweze kulinganishwa kufuatia matumizi ya fedha, basi kaunti husika ina maswali ya kujibu kuhusu ubadhirifu wa pesa.
Usawa wa zile financial statements, zile ripoti, ikiwa haziwezi kulinganishwa kulingana na vile pesa zilipotumika, hilo ni jambo tunalichukulia ukali sana. Lakini ndio hizo ripoti zitengeneze, tunasema matatizo yamo katika that particular county government.
Aidha, Kaikai ameomba kamati ya fedha ya seneti waweze kumtuma mhasibu ambaye amehitimu ili kukagua kikamilifu usawa wa ripoti hizo.
Tunaomba ya kwamba tuweze kutuma mhasibu ambaye aliyehitimu na ujuzi wa kutosha awe pale ili aweze kuwaeleza kweli kama huyu ni mwanachama wetu, kama hii ripoti kweli ni nzuri ama ni vipi.
Aliongeza kwamba wamepokea ripoti za mwaka wa 2022, mwaka wa 2023 kutoka kwa serikali kuu, ila akitaja kumekuwepo na shida na ripoti kutoka kwa serikali za kaunti.
Na ripoti za mwaka wa 2022-23 zinaonyesha ya kwamba national government wamekuwa wakitoa ripoti, accountants wa public sector wa national government, serikali kuu wamekuwa wakitoa ripoti ambazo zimekuwa zikionyesha kwamba wanajua mambo ambayo wanafanya.
John Matava, Look Up TV.
Uongozi.